Nashukuru sana baba. Mimi nafikiri nimefikia tamati, lakini ninapokaribia basi tamati kidogo niweze kupata kujua kidogo. Roho Mtakatifu ametujalia karama na vipaji mbalimbali, na basi pengine ungeweza kutufahamu, pengine kuna ambavyo wameongelea watu.
Sitataja, nitasema nilikuwa napenda nini.
Basi sawa.
Alafu hivyo sasa nikisema sasa nina kipaji sasa hiki. Kama
Basi vitu ambavyo ulikuwa pengine ulikuwa unapendelea, tukiachana na kwamba ni baba askofu,
moja kwa mfano, nikiwa kutoka kule, yani kwa kuimba, mimi kuimba napenda, na ndio maana kwaya nazipenda. Nazipenda sana kwaya. Kwa kuimba, yani nilikuwa napenda. Hata wakati fulani mimi mwenyewe tu, hata leo hii naimba mwenyewe wakati fulani.
Unakaa unaimba tu mwenyewe.
Najiimbia tu, yani natembea wimbo fulani umeniingia vizuri naimba. Hata nilikuwa nikifanya kazi niko kulima, ni nyimbo tu naimba.
Hiyo unaimba
Na kwa hiyo nilikuwa kwenye kwaya. Kwa hiyo nilitoka kule nyumbani nilikuwa ni kwaya. Nimeenda Maua Seminari pale kwenye kwaya ya shule ya seminari, kwaya kuu ile.
kwenye kwaya ya shule.
Kwa hiyo nimeimba sana. Kwa hiyo nilipenda sana kuimba. Na mpaka leo napenda sana kuimba.
Hiyo moja.
Na kingine ambacho naongea tu kwamba kwa sababu nikiwa Roma waliwahi kuniambia ninapokabidhiwa kitu najaribu kufanya yani sana, yani kifuatilia kweli kweli, kufuatilia ndio kufuatilia mambo, kuongoza pana siwezi kujua. Maua Seminari kama wewe umesoma basi unajua historia yangu pale pengine.
Ndio.
Maana mimi nilifika nimekuwa class monitor nilipofika tu form 1 ile. Nime form 3 na au wa kwanza, wa pili, au wa pili. Nimeingia form 5 na au wa pili, wa kwanza, au wa kwanza. Kwa nimetoka pale Maua naongoza. Naongoza, walinishikilia sana huko. Na ndio maana sikuwa na muda wowote wa kusema kwamba sasa naweza kufanya upuuzi fulani wala nini hakuna. Kwa sababu ni kiongozi. Kwa hiyo niliongoza.
Nashukuru sana baba kwa hivyo vichache ulivyotushirikisha. Lakini basi mimi pamoja na watazamaji, kabla hatujamaliza kipindi chetu, pengine tungependa kufahamu iko cha kuimba. Maana tuambie ukiwa unalima muda mwingine unaimba. Wala wimbo mmoja tu tushirikishe ambao pengine unaupenda au unakuja kichwani au umekuja sasa hivi kichwani hapa.
Sasa wakati fulani napenda nyimbo za fikara tunasema zile za tafakari.
Tafakari. Ndio tafakarishe kidogo.
Sasa Mungu chemchemi ya hekima, waongoza ulimwengu, hata ndege husahau, hata nywele wahesabu. Baba Mungu twatamani, shika wewe usukani. Wala
Kweli ni wa zamani, maana hata mimi si ufahamu kwa kweli.
ufahamu huo? Upo.
Inawezekana ni wa zamani sana. Basi ndio.
Na mwingine tu nani alikuwa ametuimbia pale. Sasa kumbe anaufahamu na yeye ni watenzi la rohoni. Usinifiche Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usini.
Huo unaufahamu, nilikuwa nishazaliwa mwaka huo.
Wewe unafahamu? Okay, sawa.
Basi nikushukuru sana Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwa kuwa pamoja, lakini pia kwa namna pekee basi nikushukuru mtazamaji ambaye umetufuatilia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Asante.
Nami sina mengi sana, mimi ni Daniel Anton Lingwentu na nimkaribishe baba aweze kutufungia kwa sala kama baraka kama ambavyo tulianza kwa sala.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru sana kwa wakati huu ulikuwa nasi, umetuongoza mpaka tumefika hapa mwishoni. Tunaomba uendelee kuwa nasi katika maisha yetu ili tuweze kuishi inavyopasa na tuweze kufuata yale unayotuamuru katika maisha yetu, ili tuyafanye yote kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.